Yanga ana wajibu wa kufanya kila ambacho pengine mashabiki wanatamani akifanye au wapenzi wa mpira wanatamani wakione kutoka kwa Yanga. Yaani mfano mdogo, wakati Simba anaanza kuingia group stage wakati huu, yani katika hii miaka mitano tulionayo hii, aliingia kwenye grupu ambalo kulikuwa na AS Vita ile bora, yani AS Vita ambayo ilikuwa bora kwa vipindi vyote hivi vya hivi karibuni ndani ya hii miaka ya 2000, nafikiri AS Vita ile ilikuwa bora sana. Al Ahly vile vivyo hivyo. Lakini Al Ahly. Lakini wakati huo akiwepo Simba na wale JC Saula, Simba akatoboa akaenda robo finali. Kwa hiyo alitoboaje? Kundi lilikuwa gumu. Alitoboaje? Ni kwa sababu alijaribu kuchanga karata zake sawa sawa, akahakikisha anashinda mechi zake za nyumbani. Uzuri tu wa kundi hilo kipindi hicho kuna mmoja aliharibu mechi ya nyumbani ambaye ni AS Vita, nafikiri alitoa sare na Al Ahly, ilikuwa ya 3-3 kama sio 2-2 kama niko sawa sawa. Kwa hapo ndio Simba akapata tiketi ya kwenda, kwa sababu sio kila timu inayoshinda mechi za nyumbani huwa inavuka kwenda hatua inayofuata. Ni kama ilivyotokea mwaka juzi, mwaka jana kama niko sawa sawa, kwenye kundi, kwenye shirikisho Simba alishinda mechi zake za nyumbani, ASEC Mimosas akashinda mechi zake za nyumbani zote. Lakini Simba sare ndio ikampeleka robo finali, ile sare aliyotoa na Gendarmerie. Kwa hiyo kundi hili ni gumu la Yanga ukilinganisha na Simba, kwa sababu yes, timu zote ni nzuri, lakini ASEC Mimosas wameuza claim zao. Nafikiri wachezaji wanne ambao walikuwa kwenye first 11 ambao mimi niliwaona msimu uliopita wa shirikisho, wawili wamekuja Yanga, mmoja alikuja Simba, mmoja alienda nafikiri ilikuwa Ufaransa, sijui tu timu gani. Sasa claim hizi nne sijui kama wamefanya replacement ya kuwapa quality hiyo ukilinganisha na Yanga. Yanga hofu yangu kwa sababu wako kundi la Al Ahly na huko kuna Belouizdad. Belouizdad kocha wao ni kidogo technically yuko vizuri kuliko pengine, sijui kuliko pengine makocha wote walioko kwenye Champions League. Kishingo technically. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya kufanya. Yanga ana wajibu wa kufanya kila ambacho pengine watu wanatamani akifanya. Lakini ukweli ni kwamba kundi ni gumu pengine kuliko makundi mengine. Lakini yote na yote tunasema na sisi tuna nafasi ya kwenda kuonyesha sisi ni nani au sisi tuna nini au tumejipanga kwa kiwango gani. Kwa sababu hakuna timu yenye haki ya kushinda mechi isipokuwa ile itakayoweka bidii uwanjani. Siku zote huwa nasema. Ndio maana kuna wakati nirudie tu msemo, nilikuwa natoa mfano Yanga alifungwa na EF lakini kafungwa tena. Samahani. Yani kwamba lakini quality pamoja na kuchezesha kikosi B, lakini usiniambie kwamba EF walikuwa na Zawadi Mauya. Yani hata uwe Zawadi Mauya quality yake, exposure alionayo, maisha anayoishi, wale hawana, lakini wameweka bidii uwanjani wakashinda mechi. Kwa hiyo hakuna mwenye haki ya kushinda mechi isipokuwa yule atakayeweka bidii kwenye mechi hiyo. Ndio maana hata Simba alitoboa wakati ule akiwa yeye underdog. Nafikiri mnalikumbuka ile neno underdog. Lazima ukubali kwamba Yanga kwenye hili kundi pia ni underdog wakiambatana na yule Medeama. Medeama kwa hivi karibuni simuoni akifanya vizuri, lakini sijui kuhusu historia yake, pengine aliwahi kufanya vizuri, sijui. Lakini kwenye hili kundi la Yanga ni underdog ukilinganisha na kundi la Simba. Hata wewe tu ukitazama Simba huioni kwamba ni underdog kwa ASEC Mimosas kwa rekodi zake alizonazo kwenye Champions League. Huioni kwamba ni underdog dhidi ya wale Jwaneng Galaxy ukilinganisha na takwimu za Simba kwenye haya mashindano, lakini ni underdog dhidi ya Wydad. Kwa hiyo tuna kazi, tuna wajibu wa kufanya. Wachezaji waende wakachange karata zao vizuri, viongozi wazisaidie timu kufanikisha malengo. Ukiwaacha tu wachezaji wakapambana, inawezekana wakafanya vibaya. This time around tumepeleka timu mbili makundi. Hichi kitu nilikuwa nakizungumza hata msimu uliopita, kuwaona AS Vita, sio msimu uliopita, ule mwingine nafikiri tulikuwa wakati Simba tunashiriki kwenye shirikisho. Wa wenzetu Kongo walipeleka shirikisho timu mbili makundi na wakapeleka Champions League timu mbili makundi. Sasa hichi kitu mimi binafsi nilikuwa nasema natamani Tanzania tujitafute twende huko tuliko. Lakini nitakwambia kwa nini tumefika hapa. Kwenye miaka hii miwili mfululizo tumekuwa tukifanya usajili ambao angalau unalizisha. Unajua yani Tanzania ilifika mahala likija dirisha la usajili, mchezaji anasajiliwa haaminiwi mpaka aonekane uwanjani.
Na kuna kipindi nakumbuka tulikuwa tunatoa mikataba ya muda mfupi, ikiwepo Bernard Morrison alipewa mkataba nafikiri ilikuwa miezi 3 si miezi 6, kwa kuhofia kwamba tutaleta ni nani huyu. Kwa hiyo sasa hivi ndani ya miaka miwili tumekuwa tukileta wachezaji wazuri ambao ndo sasa tunaanza kuona tunaingia makundi. Yote na yote, kuna hatua ambazo tumezipiga. Shirikisho linafanya kazi kubwa kuleta hawa watu wadhamini, wanaweka fedha, zinaanza kuingia, tunakuwa na fedha. Timu zimeanza kutafuta wadhamini, wanaleta fedha, tunaanza kuwa na hiyo guts ya kununua wachezaji. Mfano, zamani ilikuwa ni ngumu sana kusikia Simba ananunua mchezaji kutoka ASEC Mimosas. Zamani ASEC Mimosas kwetu sisi huku tulikuwa tunaona kama vile inazalisha wachezaji wa kwenda tu Ulaya. Lakini this time around tunazungumza cream ya ASEC Mimosas inaweza kuja Tanzania na kila mtu anaona. Kwa hiyo kuna hatua ambazo tumezipiga, tumefika hii level sio kwa bahati mbaya. Kuna hatua tumezionyesha. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu ya effort au ya nguvu iliyotumika kwenye usajili, promotion, kuna Azam wanatuonyesha. Kwa sababu sasa hivi mchezaji wa Kiafrika ukiondoa wale ambao wanaweza kucheza kwenye zile giant team ambazo wote tunafahamu, yako matimu ambayo ni makubwa ambayo mchezaji wake cream ya pale hawezi kutamani kuja kucheza Tanzania. Lakini kuna wale ambao ligi zile tunasema mfano za magharibi, Afrika Magharibi, si Afrika ya Kati, ukiondoa kusini mwa Afrika ambao ni South Africa peke yake, lakini kusini mwa Afrika kwa maana si ya Botswana, si hawa Namibia, kila mchezaji anaweza kutamani kuja kucheza Tanzania kama nafasi itapatikana. Japo mchezaji aliyoko Afrika Kusini mzuri Afrika Kusini ambaye anahitajika kwenye ile ligi hawezi kuja kucheza Tanzania kwa sababu ya uchumi ulioko kwetu, bado hatujafika ile level. Lakini yote na yote kuna nguvu tumeiweka. Yale ambayo tulikuwa tunaona kwa wenzetu sasa yapo kwetu.